Huyu mtu mwenye imani ya uvuvio ya nguvu, huo mapito, matatizo yanapokuja, haangalii mapito, anamwangalia Yesu, na akiangalia Yesu pamoja na imani yake aliyoiona, anaona hako kapito kadogo, hako tu hako, mwambie nako hako tu hako. Matatizo akija, haangalie kushindwa, imani inamuonyesha japokuwa anapita hapa, huko mbele ni mshindi, japokuwa nalala njaa, siku fulani sitakuwa hivi, mwaka unaokuja sitakuwa hivi. Macho yenye nguvu ya imani yanamtazamisha ushindi. Usiangalie tatizo, angalia ushindi. Huyu mwenye imani yenye nguvu haangalie kushindwa, anaangalia ushindi, anaangalia kusonga mbele, anaangalia kusimama mpaka mwisho wa dahari. Anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kama upo hapa na mimi nakufundisha, pokea uvuvio nguvu ya Mungu. Matatizo yote yakija, usimwache Yesu kwa ajili ya matatizo ulionayo. Yesu atakusaidia, kwa sababu ukimwacha Yesu kwa ajili ya matatizo, nani atakusaidia matatizo yako? Yesu peke yake yote yote anaweza kusaidia. Ndio maana Daudi akasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya walivyonikaribia, wanile nyama yangu, wote wakaanguka chini. Wakateleza, wakaanguka chini. Bwana watendea mema walio wema, Bwana atakutendea wewe unapoangalia wokovu wa Yesu mpaka siku zote za ukamilifu wa dahari. Baba, tegemea Yesu, usiyumbishwe, usiende kulia na kushoto, usiyumbayumbe hivi, uwe na msimamo mmoja. Pokea imani ni nguvu, uvuviwe nguvu. Sema ameni. Ni injili ya Yesu. Watu kama hawa Yesu anawatafuta leo kwenye kizazi hiki. Wako wapi wale wenye imani yenye nguvu kama Shadraka, Meshaki na Abednego? Hawa anawataka hawa, hata wakitupwa kwenye moto wanatembea na Yesu, na Yesu anashuka nao hadi kwenye moto. Hatimaye wanaanza kuimba katikati ya moto, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Na wewe ukipata matatizo